Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii ya awali ya kuweza kuchangia katika ripoti za kamati hizi mbili ambazo kwa bahati nzuri sana mimi ni mjumbe wa kamati zote mbili. Na Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze sana wenye viti waliosoma, lakini nipongeze na kukubaliana kabisa na maoni ya kamati hizo kwa sababu hiyo ndio hali halisi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nitaanza na Wizara ya Afya. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo kubwa ambalo linajitokeza katika wizara hii ya afya ni tatizo kubwa sana la watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo la watumishi katika Wizara ya Afya ni almost 50%. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwamba lile lengo namba 3 la kuhakikisha kwamba tunakuwa na taifa lenye afya na watu wenye siha njema sio rahisi kabisa kufikiwa kwa jinsi ambavyo tunaenda na trend ya budget. Pamoja na kwamba mwenyekiti wangu amesema bajeti ya Wizara ya Afya imekuwa ikiongezeka, ni kweli inaongezeka kwa fedha, lakini ukiangalia kwa percentage inapungua sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe tu takwimu. Mwaka 2013 tulikuwa na 13, 14, 15 asilimia 9, na that was the highest. Leo mwaka jana ilikuwa asilimia 5.5. Wakati sisi kama nchi tumesign Abuja Declaration ambayo inapaswa Wizara ya Afya wala sekta ya afya itengewe asilimia 15, lakini jambo hilo hatujaweza kulifikia. Na kwa maana hiyo, pamoja na juhudi zote za waziri, naibu na wale wote watendaji, unakuta kwamba tatizo kubwa linakuwa ni budget. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba ni muhimu sana bajeti ya afya ikaongezeka kwa percentage na sio kwa figures. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jingine ambalo nataka kuzungumzia kwenye Wizara ya Afya, na hili ni jambo kubwa sana, ni swala la bima ya afya. Na waheshimiwa wabunge, mjue kwamba bima yetu ya afya inaisha Juni. Kwa hiyo mjue kuanzia Julai mpaka Novemba hapo mtajijua wenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati tunajua sisi tuna bima, tuwaangalie wenzetu huko nje. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imesema kwamba magonjwa yasiyoambukiza yameongezeka kwa kiasi kikubwa na magonjwa haya ni ya gharama kubwa sana. Jambo ambalo linasikitisha, leo wagonjwa wa figo ni wengi sana, lakini dialysis ni very expensive. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiingia kwenye dialysis kipimo siku moja tu kusafishwa figo ni shilingi kuanzia 250,000 mpaka 350,000. Lakini unatakiwa ufanye kipimo, ufanye process hii ndani ya wiki moja mara tatu. Kwa hiyo Mtanzania gani ataweza kujilipia kuanzia 750,000 mpaka milioni 1 na? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, na kinachosikitisha naambiwa kuna ambao tayari walikuwa kwenye hiyo package, leo wameenda kurenew bima zao, wanaambiwa dialysis imeondolewa kwenye hiyo package. Kwa hiyo kuna kilio kikubwa sana kwa wananchi ambao wana matatizo makubwa sana ya figo, lakini matatizo ya moyo na mengine. Kwa hiyo niombe sana serikali iangalie ni jinsi gani tumepiga kelele walete mswada ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanakuwa covered kwenye bima ya afya, ili sasa gharama zipungue kwa wale ambao wanapata magonjwa haya makubwa. Lakini jambo hilo bado halijaweza kutekelezwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala la lishe ni jambo la kusikitisha kuona kwamba kama nchi bado tuna wadumavu, watoto wenye udumavu wengi sana, takriban asilimia 32. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kinachosikitisha, fedha iliyotolewa kwa ajili ya masuala haya ya lishe ilikuwa bilioni 289, lakini zilizopelekwa ni bilioni 123, sawa na asilimia 43 peke yake. Lakini kinachosikitisha zaidi, katika fedha hii asilimia 95 inatoka kwa wafadhili. Yaani Tanzania kama nchi ni asilimia 6 tu. Hivi kweli tunawategemea wafadhili hata kwenye lishe? Hili ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni mambo ambayo kama nchi lazima tuone kwamba tunajikomboa. Nikija kwenye swala la elimu, Mheshimiwa Naibu Spika, imezungumzwa vyema kwamba elimu Msingi wa elimu ni elimu ya awali kwa maana ya nasari. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa takwimu zinatisha kwamba tuna upungufu mkubwa sana wa walimu wa nasari. Tunao walimu 9,000 tu katika watoto za takriban milioni 1. Kwa hiyo unakuta uwiano ambao itakiwa katika nasari iwe mwalimu mmoja kwa watoto 25, sasa hivi wastani mwalimu mmoja kwa watoto 146. Lakini inatisha zaidi kwa jimbo la kwa Serengeti peke yake, wastani mwalimu mmoja wanafunzi 3,300. Hizi ni data tulizozipata kutoka UNICEF. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa kama mtoto ametoka nyumbani anaenda kuanza shule, wakati huo ubongo wake hauna chochote zaidi ya kile anachokiona. Hivi kweli mtoto anaenda kwenye darasa la watoto 200, 300, atakuwa na mapenzi au na passion ya shule? Hawezi kuwa na hiyo passion. Kwa hiyo ni muhimu sana, tunahitaji takribani walimu 43,000 ili wa shule za awali ili tuweze kuhakikisha kwamba tatizo hilo linaondoka. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Waziri uone umuhimu wa kupata walimu katika shule za awali, lakini vile vile katika shule za msingi. Leo tunavyoelekea kwenye shule za msingi, tunajua elimu bure imekuja na mambo yake mengi, changamoto nyingi. Lakini je, serikali mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba watoto wanaoenda kumaliza darasa la 7 mwaka 2022 ambao watakuwa double, sasa hivi wanamaliza takribani 900,000 mpaka milioni 1, wataenda mpaka milioni 1.500,000. Je, mmejipangaje watoto wako kwenda sekondari? Kwa sababu kila siku ikifika mwezi wa kwanza ndio tunaanza kusema waziri mkuu anatoa tamko, wakuu wa mikoa wanatoa matamko kujenga shule. Hivi hamna utaratibu wa kutenga tengea? Kwa sababu kama tunahitaji leo bilioni labda 700 na kwa ajili ya kujenga madarasa, kwa nini msiaweke kwa awamu kila mwaka mkatenga walau nusu au robo kwa miaka 5, muhakikishe kwamba tatizo hili linapungua au kuisha kabisa? Mheshimiwa Naibu Spika, hawana mpango. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kuna kila sababu ya kuwa na mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba mnatenga kila baada ya muda fulani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto hawaendi wanafaulu wanaenda kusubiri madarasa, bali madarasa yawasubiri wanafunzi. Mheshimiwa Naibu Spika, nikija kwenye na vile vile bajeti ya Wizara ya Elimu, sekta ya elimu nayo inapungua, hela inaongezeka, lakini ukiangalia asilimia inazidi kupungua. Tulianza na trilioni 4.7 mwaka 2016 17, leo tuko trilioni 4.5, kwa maana ya kwamba bilioni 255 zimeshapungua. Je, tunapunguza fedha wakati kumekuwa na changamoto kubwa, lakini wanafunzi wameendelea kuongezeka, walimu hamna. Natoa ushauri kwamba walau kwenye total budget ya Wizara ya Afya na Elimu 0.05 mtoe kwa ajili ya kuajiri watumishi wa afya na watumishi wa Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikienda kwenye ukimwi, swala la ukimwi ni swala mtambuka, na kwa maana hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mfuko wa ukimwi, ninaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko huu about 90% unategemea nje, lakini wagonjwa ni wetu na wagonjwa wakishaanza dawa hizi hawawezi kuziacha. Kwa hiyo ni muhimu sana Mheshimiwa Jenista muhakikishe kwamba mfuko wa ukimwi sasa tunakuwa tunautegemeza wenyewe na hatutegemei watu wa nje kwa kiasi kikubwa. 90% leo akikata, manake wagonjwa wote walioko kwenye dawa, Mheshimiwa Naibu Spika, watakuwa hatarini kupoteza maisha yao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye swala la ukimwi kuna swala la VAT exemption. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kamati tumekutana na wadau ambao ni development partners na hasa wale wanaotoka PEPFAR, mfuko wa rais wa Marekani, ambao kwa kiasi kikubwa umekuwa ukisaidia sana masuala ya ukimwi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na mkinzano mkubwa sana wa kisheria, kwa maana ya kwamba ile VAT exemption inasema kwamba NGO hazitapata hilo sameo. Lakini kikubwa ni kwamba tunaomba basi kuwe na utaratibu madhubuti ambao utawezesha hawa watu wapate VAT ili waweze kusaidia wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana sana.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.